Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Julai 31, sauti ya mchungaji wa kweli. Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Yohana 10 mstari wa 32. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi kwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi na utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Yesu alijitangaza mwenyewe kuwa mchungaji wa kweli kwa sababu aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Yesu aliyesema maneno haya wakati kundi kubwa la watu wakiwa wanasikia, na mguso wa kina uliigusa mioyo ya wengi waliosikiza. Waandishi na Mafarisayo walijawa na wivu kwa sababu alipendwa na watu wengi. Alipokuwa akijiwasilisha mwenyewe kuwa mchungaji wa kweli, Mafarisayo walisema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Lakini wengine waliibaini sauti ya mchungaji wa kweli na wengine wakasema, maneno hayo si ya mtu mwenye pepo. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu? Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Mimi na Baba tu umoja. Kwa uthabiti na nguvu gani alitamka maneno haya? Wayahudi walikuwa hawajapata kamwe kusikia maneno kama hayo kutoka kwenye midomo ya wanadamu na mvuto wenye kusadikisha ulioambatana nayo, kwa maana ilionekana kuwa utukufu wa Mungu ulionekana kwa wanadamu Yesu alipokuwa akisema, mimi na Baba tu umoja. Yesu aliwatazama kwa utulivu na pasipo kunywea na kusema, kazi njema nyingi nimewaonesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Mkuu wa mbinguni alisimama kwa utulivu akiwa amehakikishiwa kama Mungu mbele ya watesi wake. Nyuso zao zenye kukunjamana, mikono yao ilijaa mawe, haikumtisha. Alijua kwamba majeshi yasiyoonekana, majeshi ya malaika yamemzunguka, na kwa neno moja kutoka katika midomo yake wangeupiga umati kwa fadhaa, kama wangejaribu kumtupia hata jiwe moja. Alisimama mbele yao bila woga. Kwa nini mawe hayakutupwa kwa mlengwa? Ilikuwa ni kwa sababu utukufu wa Mungu uliangaza kupitia kwa ubinadamu, na walipokea ufunuo na kuthibitishwa kwamba madai yake hayakuwa ya kawaida. Mikono yao ikatulia na mawe yakaanguka ardhini. Maneno yake yalitangaza uungu wake, lakini sasa Uwepo wake binafsi, nuru ya macho yake, ukuu wa msimamo wake yalitoa ushahidi kwa ukweli kwamba alikuwa mwana mpendwa wa Mungu. Utasoma The Signs of the Times la Novemba 27, 1893. Huu ni mwisho wa somo la Julai 31. Sauti ya Mchungaji wa Kweli. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utembee pamoja nasi katika kazi zetu na uwe mbaraka kwa somo hili na siku ya leo ya hitimisho ya mwezi wa 7. Kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu